Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na brother hapa Dominic Salamba na tunazungumza story trending tu. Ukiona sisi tuko hapa basi tunazungumza vitu ambavyo viko trending. Subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii JR Mtita TV na Babu Wali. Brother Dominic Salamba, habari?
Sawa kwako?
Mimi niko shwari kabisa, Mungu anabariki.
Ndio.
Nimekutafuta tupige story. Nimeona hivi sasa katika mitandao ya kijamii story kubwa na trend ni kuhusu mchezaji wa TRA Chobwedo. Kuna sehemu nyingi zinaandikwa akihusishwa na sehemu fulani, lakini kikubwa tumeona pia Young Africans ikihusishwa. Tukimwangalia Chobwedo, trending yake kwa hivi sasa ni mchezaji ambaye daraja lake kucheza Young Africans.
Hasa nafikiria inategemeana na una term kama ni local player au international player. Ukimterm kama international player kidogo inaweza ikazua maswali. Lakini kama mchezaji wa ndani local, mchezaji ambaye anadeserve. Kwa mfano nikuulize, ukimtoa Chobwedo kwa wazawa, nani ambaye ana ubora kuliko yeye katika timu nyingine ukitoa Simba na Yanga kwa nafasi yake? Utagundua hakuna. Na siku zote Simba na Yanga na Azam wanachukua walio bora kutoka kwenye timu nyingine. Kwa hiyo ameweza kuprove katika mechi za kawaida, katika mechi kubwa, mechi ya Yanga, mechi ya Simba, mechi ya Azam, mechi ya Singida, ameweza kuprove. Kwa hiyo kwa kuwa mchezaji wa kizawa ana level ile kutakiwa na Simba na Yanga, jambo ambalo lina deserve na anastahili kwenda kucheza kwa sababu ni miongoni mwa quality ambazo ndani ziko kwa saizi zinafanya vizuri.
Kwa taarifa za usajili wake Young Africans ziko vipi?
Nafikiri kama ulivyosikia Yanga wamemuona na wanamtamani kuweza kuwa naye. Na nafikiri kama nilivyokuambia, kwa sababu ni local player, hasa kama hautamsajili Chobwedo utamsajili nani mwingine wa ndani? Kwa hiyo ni kweli wapo kwenye hayo mazingira na nafikiri wanaweza dili yake wakamaliza nayo mapema. Kwa sababu wanamhitaji.
Current performance yake kiujumla umeionaje lakini?
Anafanya vizuri kwa sababu usiangalie tu ile the final impact kwamba amefunga magoli mangapi. Wanachoangalia kile anachokifanya kinaweza kuchangia timu ikapata matokeo, kinaweza kikafanya timu ikapata ahueni kutokana na vurugu zake na aina yake ya uchezaji. Lakini pia amekuwa akiwanyima utulivu walinzi wa timu pinzani. Yaani akiwa kulia, akiwa kushoto, manake mlinzi wa huo upande kama namba 3 au namba 2 pamoja na namba 4 au namba 6 itawalazimu tu wakati wote wawe makini kuweza kuona anapokuja, kwa sababu sio rahisi kuweza kumzuia na mtu mmoja kutokana na kasi na wepesi wake, lakini pia ule ubishi wa kutamani kushindana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri hasa katika eneo la kuweza kufanya timu yake iweze kuaccelerate na pengine kuweza kwenda ku create chaos ambayo inaweza kufanya opponent akafanya makosa alafu timu yake ikaweza kutumia wakapata goli.
Ikitokea Yanga akakamilisha dili hili, pengine anaweza kwenda kuleta ushindani kwenye kikosi cha Yanga.
Yeah, kwa sababu nafikiri kama Yanga waliweza kumchukua Offen Chikola, wakawa naye wana Edmund, leo wana Mwanengo, sasa why not for nani Chobwedo? Anaweza kwenda kufanya kitu, na wakati mwingine unaweza ukaona ile life, ile style of play anayoifanya ni kutokana iko TRA. Anaweza akaja kwenye timu, mwalimu akamuona jicho lingine akaamua kumbadilisha. Kwa hiyo wakati mwingine nafikiri nafasi hiyo ipo ya kuweza kubadilishwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni mchezaji ambaye kama ataweza kuchukuliwa akapata yani mafunzo, training nzuri zaidi, anaweza kuja kusaidia, sio kwenye ligi tu, anaweza kuja kusaidia.
Tumeangalia game ya Simba jana. Kwa unavyowatazama Simba msimu huu, wapo kwenye mbio za ubingwa au bado tuwape nafasi ya kuitengeneza timu yao zaidi kutokana na matokeo wanayopata? Tusihukumu Simba kwa matokeo kama haya.
Nyie ndio Simba mliitia kwenye mbio za ubingwa. Lakini Simba haikuwa tayari kuweza kuwa nayo ubingwa kiuhalisia. Ila nyinyi watu waandishi na wachambuzi mkaiweka pale. Kwa sababu kwenye kila msimu naamini Simba na Yanga. Yaani imekaa kwamba ni Simba na Yanga. Yanga alikuwa bado ana deserve kuendelea kuwa bingwa kutokana na kikosi alichonacho, na wenyewe tutakuwa ni shahidi. Kama utakuwa unafuata kwenye grafu, Yanga wameyumba sana hapa katikati. Hawachezi vizuri, wana majeruhi wengi, hawakusajili vizuri. Lakini hivyo tunavyozungumza na mechi 17, ana alama 44, anayefuatia na mechi 10 na ana mechi 16, ana alama 35, na anayefuatia ana mechi 17, alama 34.
Kwa hiyo hapa Simba msimu huu asubiri.
Sio msimu huu tu, asipoendelea kukaa sawa sawa, asipoamua kuwekeza kwenye mpira, wakaendelea kuamini katika mambo sio kina Damaro na nini, ile kauli ambayo alizungumza Haji Manara miaka 10 itakwenda kutimia kweli serious. Kwa sababu mimi sioni wakiwa wana initiatives za kiufundi Lakini wana wako na initiatives za nje ya uwanja. Yaani ndiko wanakopambana. Kile ambacho mimi yani kinanisikia sana yani. Yaani unakaa kuona wenzako wachezaji wao wakifungiwa, wakipata matatizo, wasicheze. Sasa yani ukishafikia hatua hiyo unajua ushakwama. Yaani ukifikia hatua unaanza kuangalia opponent wako fulani asicheze, alifanya foul apate kadi, afungiwe, tayari nyinyi mmeshapoteza direction. Damaro sio nini tayari, kwa sababu sio vitu vya mpira. Ukiwa na timu nzuri hata utayangalia hayo. Wewe unashinda tu, sasa shida yako nini? Si unaelewa? Kwamba ni wawe wana Damaro, wawe wana Mudathiri, wawe wana wewe haikusumbui kitu. Lakini ukishaanza hizo scenario, mara Diarra atoke mara nani, ujue tayari wewe umeshakwama. Kwa hiyo wanatumia nguvu nyingi kwenye propaganda, sio kwenye uhalisia. Na itafika hatua watu wao watachoka. Unajua nilichokiona ni kwamba mashabiki wao kwa sehemu kubwa ni watu ambao wanahamishwa hamishwa upepo. Yaani hii huku, hii huku. Unaelewa? Sasa ile ndio inawaharibia. Ifike hatua wasimame wawe realistic. Simba ikiwa bora wala hahitaji Damaro asicheze. Hahitaji. Simba ikiwa bora hahitaji si Mudathiri, hahitaji. Wewe si uko bora.
Kwa viongozi wanatumia nguvu nyingi kwenye propaganda kuliko kutengeneza timu uwanjani.
Sio viongozi tu, nafikiri ishaenda hata mashabiki wao, kwa sababu viongozi utakuwa unawaonea. Yaani watu ambao yani mimi sijui hawaamini tena katika mpira wa kweli. Yaani wako very suspicious, tunaonewa. Yaani ni watu hivyo. Hapa katikati Yanga amekosa matokeo, ingekuwa wao nafikiri hata ligi wasingecheza. Lakini kwa Yanga anatoka sasa na Mtibwa Sugar kidogo analalamika, wanakausha, wanajiandaa. Toka sasa si na Azam the same. Toka sasa the same. Umetulia. Uoni? Lakini wao kidogo tu penalty na manani na press conference. Haya, mpaka na wazee na nani. Kwa hiyo nafikiri staili yao ndio itakaowachelewesha. Yaani lazima ifike hatua kubali kwamba haya mengine yanaweza kawa yapo kweli, lakini kubwa ni total investment kwenye timu. Ndio maana ukiangalia Yanga tunaozungumza hapa, Yanga wamesheki mpaka hivi ninavyokuambia, Yanga ipo bora. Huwezi kucompare na msimu uliopita, lakini ndio hao wako mbele kwa alama 10 kwa alama 8.
Tukiangalia hapo tulizungumza, ulisema Simba ndo tumeipa yani kuitabiria ubingwa, yani kama tumeiforce kwenye hilo. Kwenye uwekezaji ambao pengine wanaofanya viongozi wa Simba, wao unadhani watakuwa ni tayari wao kutengeneza timu yao au wao wenyewe pia wanauwaza ubingwa kila wakifanya sajili?
Yaani washagundua kwamba mashabiki wao wanataka ubingwa, wamechoka kukaa nyuma ya Yanga. Kwa hiyo na wao wanatumia loophole ya kusema wanawania ubingwa, lakini kiuhalisia mimi najua ukiwachukua wenyewe mmoja mmoja kama watakuwa wa kweli, timu yao haiko tayari kwa ajili ya ubingwa. Aina ya watu ambao wanawasajili. Kwa sababu leo tu tuzungumze katika hali ya ukweli, si ndio? Mchezaji alikuwa achezi Yanga, achezi Singida, wewe ndio unaenda kumchukua ndio anakuwa ni first regular starter. Mchezaji ameachwa Yanga, ameenda Singida acheze, unamchukua unamtegemea. Leo kweli wa kumtegemea Chama asilimia 100? Yaani Chama ndo yaani kwamba timu panga pangua Chama anaanza. Maana hapo kuna shida. Si unaelewa? Hapo maana timu ina shida. Kwa hiyo sajili zao zenyewe haziakisi. Leo hii uko unakaa Simba unategemea striker ndio umekaa na mwalimu na Mwangosi. Kwa hiyo wanacho ki practice tofauti na wanachokitaka havifanani. Yaani practice yao tofauti na wanacho, yaani ukiangalia katika jicho la kiufundi na wanayotaka havifanani. Yaani havifanani kabisa yani. Kwa hiyo nafikiri sijajua, pengine kuna crisis ya kiuchumi, mimi sijui, pengine kuna nini ambayo sasa wakati mwingine wanakuambia hata baba ukiwa una kitu wakati mwingine lazima unajitumua. Huwezi kusema sina, ambayo tutanunua kesho, utapata kesho. Kwa hiyo either sijajua kama kuna shida ya kiuchumi, kuna mgogoro, lakini timu yao inavyokwenda mimi sioni ikikua na ione ikizidi kupotea. Kwa sababu msimu uliopita muda kama huu unaizungumzia Simba ilikuwa imecheza mechi 15 ina alama 40. Ilikuwa imefunga magoli 26, nafikiri imefunga si magoli 6 kasi kusema 4. Msimu huu wana mechi 16 wana alama 36. 30 mechi 10 na ngapi? 16. Msimu uliopita mechi 15 alama 40. Msimu huu unazungumzia magoli ya kufunga ni machache, magoli ya kufunga yameongezeka katika raundi ya kwanza ukizungumzia. Kwa hiyo hawapandi, lakini pia leo tuzungumze, tunafumba macho. Leo hii ukimchukua Nanche Malone akirudi acheze.
Cheza.
Leo hii ukifumba macho ukimchukua yule nani Fabrice Ngoma acheze.
Cheza vizuri sana.
Leo hii ukimchukua Saido acheze Simba.
Cheza.
Leo hii ukienda huko ukimchukua aondoka juzi huyu Mukwala acheze. Leo hii ukimchukua ameondoka mshambuliaji mwingine ndo nani yule alikuwa na Ateba acheze. Sasa
Bora.
Wameitoa timu bora, wameitoa timu ya kawaida. Leo ukimchukua Noma leo mwacha huyu kwa nani, kwa Kibabage acheze, anacheza. Sasa huwezi kujua wanaenda mbele, yani hujui yani kwamba yani wanaenda mbele. Yani leo wote niliokutajia warudishe leo hii Simba, wote wanaanza kucheza. Aishi Manula leo anakaa pale ndo mazima. Sasa sijui wana mimi sijui yani ni kipi ambacho leo Kibu akifika pale Mfalme tena anacheza. Sasa sijui wanakoelekea ni wapi.
Tumalizie kwenye hili swala, mashabiki baadhi umeona baada ya mchezo kuisha wanalalamikia uongozi wakizungumzia Elie Mpanzu kutocheza, wanazungumzia ile adhabu aliyopewa Jonathan Sowah, na nimeona kuna taarifa ni kwamba Jonathan Sowah na Simba tayari kama hakuna jambo, washamalizana. Pengine hao wachezaji wangekuwepo wangewasaidia kwenye michezo kama
Mashabiki wa Simba nao wanachangia kuharibu viwango vya wachezaji. Watu wa kwanza kulaumiwa kabisa ni mashabiki wao au ambao wanawaita mainfluencer wao. Ni shida. Uwezo ukatoka ukamtuhumu mchezaji wako wa timu yako hadharani kwamba anahujumu timu. Unajua tunasahau kwamba unajua wachezaji, unajua wanao ni binadamu eh. Unajua fikiri eh? Usifikiri waone mitandao. Kwa hiyo wakati mwingine wanachangia migogoro. Waone wenzao. Lile goli ambalo amekosa Mwanengo lile. Ningekuwa Simba yule ndo basi tena. Nakwambia mimi. Yaani ndo Simba jana TRA ndo vile vile, wewe ndo basi tena. Kwa hiyo kuna shida. Ni watu ambao wakulalamika tu, kutafuta hizi excuse, kushift burden, kitu ambacho sio sawa. Ile ni kazi. Juzi tumemsikia anazungumza na nini Duke Abuya, ulimsikia? Nyuma na watu wengi wananitegemea. Hasa kwa kauli hiyo ukimwona anakosea, jua ni binadamu. Kwa kauli aliyozungumza Duke, maana yake ana kijiji kinamtegemea nyuma, hawezi kuchoka. Kuna wakati atakosa goli, kuna wakati atachomesha. Chukulia kama ambavyo na wewe unaweza ukaamka kwenye kazi yako ukafanya makosa. Tutoche sisi wachambuzi tuchambue, kwa sababu sisi tunaangalia tu technically good or bad, ndio kazi yetu sisi kuchambua. Lakini sio kwenda kulaumu na kuanza kutuhumu na kuanza kusema huyu pengine amechukua hela, pengine tu ni Yanga. Yaani wao ile mentality ya viongozi wao ishawavaa kwamba kila kitu Yanga. Walienda na issue GSM ikashindikanika. Ikawa haina uhalisia. Ma GSM wanaharibu ligi leo hii tena. Wakaama huko leo Damalo. So, kwa hiyo kila msimu wanatafuta tu jambo la kuweza kujifichia. GSM wanaharibu ligi, hawaje kufunga. Anakufunga. Kwa hiyo naye ni mdhamini wa GSM. Unazungumza kwamba Pamba wamecheza na Yanga hawakuwa bora. Sisi walikuwa bora. Come on. Ni mpira wapi? Wao wamefunga Mbeya City ndio na Mbeya City na Yanga ilikuwa ni sawa sawa. Mpira 1 + 1 sio 2. Tofauti. Sio unaelewa sijui eh? Mpira uko hivyo. Wao na Mbeya City walishinda. Yanga itoka sare na Mbeya City. Sio unaelewa? Pamba kufungwa na Yanga ni jambo la kawaida. Kwa hiyo wakifungwa wao wakitoka sare wanakamiwa. Mna, sio kweli.
Brother Dominic SALAMBA, neno lolote la mwisho?
Mimi siku nawaambia watu tuache excuse na kushift burden. Mpira ni uwekezaji tu. Tuache hizo ambaye yani matatizo makubwa Simba ni haya mawili tu. Excuse na kushift burden. Basi. Siku watakuja kunielewa nini namaanisha, watafanya vizuri.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Bwana, tumezungumza vitu vingi sana hapo. Tuachie comment yako chini hapo na subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kila ambapo tunaweka interview zetu, update zetu, unakuwa wa kwanza kupata habari zetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Hivi sasa tupo pale kwa jina la JR Mtita TV. Naitwa Babu Ali, nilikuwa hapa na brother Dominic SALAMBA, nyuma ya kamera kwa mwenzangu Stan ambaye anahakikisha picha inaonekana iko vizuri kabisa.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi Yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.